Aprili 17, good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo hapa nyumbani Tanzania. Na leo tunaanza na gazeti la Mwananchi wakisema ni vita ya kocha wachezaji wa zamani Yanga kujaribu furaha tena mchezo wa ligi Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Biashara United katika dimba la Mkapa, huku Simba wao siku ya Jumapili wakishusha silaha zao pale katika mkoa wa Shinyanga CCM Kambarage dhidi ya Mwadui FC. Mwanaspoti pia wanasema hesabu zaibeba Simba kuchukua ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Moto Kagere chama si mchezo katika mechi za VPL. Kocha mpya kuiona Yanga Mwambusi asema leo kitanuka mechi ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Mwanaspoti kimataifa kitasa wanasema beki wa Rane anakwenda Old Trafford Manchester United, lakini iko habari nyingine hapa, mechi zijazo za Manchester United ambao wameendeleza ubabe pale katika ligi kuu ya Uingereza. Nipashe, Yanga Biashara mechi ya kibabe, serikali yaingilia kati sakata la Simba na FCC, mbivu mbichi kujulikana kesho kutwa, Ndugai yapigilia msumari. Hii ni habari katika gazeti la Nipashe. Habari Leo wanasema Yanga hasira kwa Biashara United katika mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Sakata la wekezaji Simba kumalizwa Jumatatu. Azam yaishusha Simba, KMC ya peta baada ya kupata matokeo dhidi ya Gwambina FC. Nipashe wanasema Yanga Biashara mechi ya kibabe, serikali ya ingilia kati sakata la Simba na FCC, mbivu mbichi kujulikana kesho kutwa, Ndugai aendelea kupigilia msumari. Lakini pia gazeti la Uhuru anasema Yanga Biashara vitani, Azam FC yatingisha kule Dodoma baada ya kupata ushindi, lakini Yanga watakuwa wenyeji wa mchezo wake wa 25 wa ligi hiyo dhidi ya Biashara United. Jamvi la Habari wanasema Baba Levo apigwa faini ya shilingi milioni 1 na Basata, naye ataka bilioni 6 kwa Harmonize, asema ni kwa ajili ya kumdhalilisha brandi yake baada ya kumshtaki kwamba amesambaza ile video ambayo inasemekana ni video za utupu za Harmonize. Simba yaweka wazi sababu za kuwatema nyota yake wa kigeni. Habari ikiandikwa ndani zaidi katika gazeti la Jamvi la Habari. Bashungwa akutana viongozi wa vyombo vya habari vya taasisi za kidini. Asante kwa kuendelea kuungana nasi, nimekuletea muktasari wa habari za michezo kutoka magazeti mbalimbali ya michezo hapa nyumbani Tanzania. Endelea kukaa hapa hapa.